Nikiwa nataka kulipokea, macho yetu yalikutana. Macho yake yalijaa chuki kiasi cha kunifanya niogope. Unaogopa nini? Pokea hiyo zawadi, aliniambia Rozi. Nilijitutumua kunyoosha mikono, nilishindwa, mikono ilikuwa mizito. Msimamizi wangu alisogea na kutaka kupokea yeye. Hapana, hii ni zawadi ya Noel, ni lazima apokee mwenyewe, aliongea Ashura. Utazidisha minong'ono, hebu pokea zawadi ya Ishe baby, aliniambia Rose. Nilijitutumua na kufanikiwa kupokea. Asante, nilimwambia. Utanishukuru baada ya kufungua, aliniambia na kuondoka. Nilimtazama na kulitazama lile boksi mara tatu tatu. Ni zawadi gani hii? Nilijiuliza. Sherehe iliendelea, ndugu na watu wengine nao walitoa zawadi. Akili yangu yote ilikuwa kwenye zawadi ya Ashura. Nilitazama boksi kwa shauku kubwa sana. Hii siyo zawadi, bila shaka kisasi chake kitakuwa kwenye hili boksi. Kuna kitu cha kunidhuru kaweka humu ndani. Niliwaza sana, ukute ameweka uchawi au kitu chochote kibaya, niliwaza. Lakini ikiwa hivyo atakamatwa. Watu wanajua aliyenipa boksi ni yeye. Inaweza isiwe ninavyodhani, japo shida inabaki pale pale. Ni nini kakiweka humu? Nilijiuliza. Niliinua sura yangu na kutazama ukumbini. Sehemu aliyokaa ilikuwa tupu. Niligeuza shingo na kugeuza kila pande, sikumuona. Kama unamwangalia Ashura, ameshaondoka, aliniambia Rozi. Alikuaga? Hajaniaga, ila wakati anaondoka macho yetu yaligongana. Alinipa ishara ya kuwa anaondoka, alijibu Rozi. Majira ya saa 7 usiku sherehe iliisha. Watu waliingia kwenye magari yao na kurudi makwao. Mimi na Rozi wangu tuliingia kwenye gari tuliloandaliwa na kuelekea hotelini kwa ajili ya fungate. Hatimaye umekuwa mume wangu, aliniambia Rozi. Uamini? Nilimuuliza. Ndiyo, nilikuwa siamini kama utanioa kweli. Nilikuwa na wasiwasi Ashura anaweza kupindua meza kibabe, maana mmetoka mbali kweli. Ama amini sasa umeshakuwa mke wangu. Naamini, na kwa mara ya kwanza naomba nichukue fursa hii kukushukuru. Umeniondolea aibu, umenipa heshima kubwa. Sasa na mimi ni mke wa mtu, na kutokana na hilo nitakupa zawadi, zawadi kubwa kushinda ile aliyokupa Ashura. Zawadi? Nilimuuliza. Ndiyo, nina boksi langu la zawadi, nitakupa tukifika hotelini, aliniambia. Inahusu nini hiyo zawadi? Mbona maswali mengi? Unakuwa na wasiwasi, unadhani mimi ni Ashura? Wewe ni mume wangu, nitakupa zawadi ya kukufaa, sio kama Ashura ambaye sielewi amekupa nini, aliniambia. Nusu saa mbele tulifika hotelini. Moja kwa moja tuliingia chumba tulichoandaliwa. Tulikuwa na maboksi baadhi ya zawadi, zawadi nyingi walienda nazo nyumbani. Tukiwa chumbani, moja kwa moja nilishika boksi la zawadi kutoka kwa Ashura. Nilitaka kulifungua, Rozi alinizuia, alinishika mkono na kunitaka nisifungue la Ashura, nifungue la kwake kwanza. Alinitoa kwenye mkoba wake. Ehe. Nilishtuka, lilikuwa linafanana na lile la Ashura. Hizi zawadi mlifunga mkiwa pamoja? Kwa nini karatasi la kufungiwa linafanana? Na kwa nini hata saizi ya boksi linafanana? Nilimuuliza. Noeli, una maswali sana, hebu fungua zawadi yangu kwanza, aliniambia huku akinikabidhi boksi lake.
Niliupokea, lakini macho yangu yalikuwa kwenye boksi la Ashura. Unapokeaje zawadi yangu halafu macho yapo kwenye boksi la Ashura? Tupo hapa lakini akili yako ipo kwa Ashura. Hapana Rozi, haipo hivyo unavyofikiri. Iwe hivyo isiwe hivyo, mimi sijui. Chukua hilo boksi la Ashura ufungue basi, baadaye utafungua boksi langu, aliniambia. Sikubisha, nilishika boksi la Ashura na kulifungua. Moyo wangu ulidunda kwa hofu na shauku ya kujua kilichopo ndani. Nilifungua na kukuta karatasi nyeupe ikiwa imeloa loa mafuta. Hiki nini? Unamuuliza nani? Si ushike uangalie mwenyewe, aliniambia Rozi. Taratibu nilishika lile karatasi na kulifungua. He, nilishtuka. Zilikuwa ni kondomu zilizotumika, zilijaa manii. Zilikuwa zimefungwa kwenye karatasi nyeupe. Nilizitupa kwenye lile boksi kufuta mikono yangu. Nini? Aliniuliza Rozi. Ni kondomu zilizotumika, nilimjibu. He, sasa unamaanisha nini kukupa kondomu zilizotumika? Maana zawadi ni haya manii ya nani? Sikujibu. Ashura sio mpumbavu, hawezi. Niliwaza pale pale. Nilisimama usiku ule ule, nilipanga niende kumuuliza sababu ya kunipa kondomu zilizotumika. Nilisimama na kufuata mlango. Nilishika kitasa na kunyonga. Rozi aliniita, sikujibu. Nilifungua mlango na kutoka nje. Ile kutoka tu kwenye korido nilikutana uso kwa uso na Ashura. Macho yake yalijaa machozi baada ya kuniona. Alijifuta na kupiga hatua kidogo nje. Nilimfuata kabla sijamfikia. Nilimsikia Rozi akija kwa nyuma yangu. Aliniwahi na kunishika. Ukimfuata huyo mwanamke, ndoa yetu inakufa hapa hapa, aliniambia. Nilimtoa mkono na kuendelea kumfuata Ashura. Narudia tena, ukimfuata huyo mwanamke, ndoa yetu inakufa hapa hapa, aliniambia. Niligeuka kumwangalia Rozi. Huu sio muda wa hayo. Huyu mwanamke kuna ushenzi atatufanyia. Haiwezekani anipe zawadi kondomu zilizotumika, alafu haiwezekani awe kwenye korido ya hoteli yetu saizi. Alikuwa anafanya nini hapa? Hayo hayanihusu Noeli, naomba twende chumbani. Hapana Rozi, hilo siwezi kabisa. Ni lazima niongee na huyu mwanamke usiku huu huu. Nataka tumalize kila kitu kwanza. Alikuwa analia nini? Inamaanisha kile kicheko ukumbini kilikuwa maigizo? Kama analia, wewe kinachokuchanganya ni nini? Au unadhani bado anakupenda? Sikumjibu. Niliamua kuondoka. Niliona ananipotezea muda. Kwanza kitendo cha kutoshangaa baada ya kumuona Ashura kilinipa maswali. Niliwahi mlango wa kuelekea nje. Rozi aliniita, sikuitika. Nilitoka nje na kumkuta Ashura akiwa anaelekea getini. Alikuwa anatembea kichovu sana, miguu yake ilionyesha haina nguvu. Nilimwahi na kumshika Ashura. Nilimuita, niache Noeli, sitaki, naomba niache. Aliniambia, hapana, ninahitaji kuongea. Tutaongea nini kama kuoa umeshaoa? Utaniambia nini saizi? Kipi cha kunieleza wewe? Alinieleza. Yapo mengi, kwanza nahitaji kujua kuhusu ile zawadi. Ulimaanisha nini Kunipa kondomu zilizotumika. Pia nahitaji kujua kuhusu machozi yako. Kwa nini unalia wakati ukumbini ulikuwa unacheka? Mbona toka mwanzo ulikuwa unacheka na kuonyesha furaha? Kipi kimekubadilisha? Hivi kwa akili yako ulizani nitafurahi wewe kuoa mwanamke mwingine? Kunitumia ulikonitumia, unadhani nitafurahi kweli kabisa? Ulizani lile tabasamu la furaha? Aliniuliza. Kabla sijamjibu aliondoka. Nilimfuata kwa nyuma. Kila nilipomkaribia aliongeza mwendo. Tulitembea hivyo hivyo hadi nyumbani kwake. Njia nzima nilikuwa namuita na kumuomba msamaha. Nilimuomba aniache na aachane na mimi kwa amani. Nilimueleza anayoyafanya yananikosesha amani. Tukiwa tumekaribia nyumbani kwake, alinigeukia. Hivi unadhani ni rahisi? Unadhani ni rahisi kukutoa akilini mwangu? Niliamua kuondoka na kuenda mbali, lakini muda wote akili yangu ilikuwa na kuwaza wewe. Aliniambia, kwa hiyo bado unanipenda? Unauliza kuhusu kukupenda? Na achaje kukupenda? Nitakupenda milele Noeli. Uamuzi wako umeniumiza, lakini siwezi kuacha kukupenda, aliniambia. Alinishika shingo na kuanza kuninyonya ulimi. Nilimjibu mashambulizi. Nilimnyonya ndimi na kumtomasa maungoni. Alinitoa mwilini mwangu, alinishika mkono na kunitaka twende ndani. Bila kufikiria mara mbili nilienda, nilimshika na kumtupia kitandani. Nusu saa mbele nilijikuta nipo uchi wa mnyama, nikivunja naye amri sita za Mungu. Toka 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 Noeli, Ashura alinifukuza baada ya kufanya naye mapenzi. Wewe ni mume wa mtu tayari, hupaswi kuwa hapa, nenda kwa mkeo, aliniambia. Nimefanya nini? Imekuwaje? Nimefanya mapenzi na Ashura kirahisi hivi hivi? Rozi akijua itakuwaje? Nilijiuliza nikiwa nusu uchi na suruali sijafunga zipu vizuri. Nilifungua mlango na kutoka nje. Ile natoka tu nilikutana uso kwa uso na Rozi. Rozi, niliita. Hakuitikia, aligeuka na kuondoka. Nilisimama na kuvaa vizuri. Nilivaa shati haraka haraka na kumfuata kwa nyuma. Ajabu, sikumuona, hakuwepo mbele yangu. Alipotea kiutata utata sana. Niliangaza kila upande, sikumtia machoni. Ameenda wapi? Nilijiuliza. Kivyovyote vile atakuwa kaenda hotelini, nilijiambia. Nilitumia mbio kuwahi hotelini. Nilifika chumbani, kilikuwa wazi, ila Rozi hakuwepo. Nilitoka nje kumtazama tena, sikumuona. Niliamua kumpigia simu, hakupatikana. Nilifanya nini mimi? Nilijiuliza kitandani na kujilaumu kufikiria nilichokifanya. Kila nilichowaza hakikuwa sawa. Masaa yalikata kwa kiasi sana hadi asubuhi Rozi alikuwa hajafika. Nilioga na kuondoka moja kwa moja, nilienda kwa wazazi wake. Unamuuliza kwetu wakati ulikuwa naye fungate? Aliniuliza baba Rozi. Alichukua simu na kumpigia mwanaye, hapatikani kwenye simu. Kama mmegombana atakuwa kwa wazazi wako. Kwa mila na taratibu zetu, Rozi yupo chini yenu. Ukitokea ugomvi kati yenu, hali kwetu anakwenda kwa wazazi wako, aliniambia. Niliondoka. Njiani nilitoa simu na kumpigia baba. Niliwauliza kama Rozi yupo nyumbani, walinikatalia, waliniambia hayupo. Atakuwa wapi huyu? Nilijiuliza nikiwa nimesimama barabarani, sijui nifanye nini. Alitokea Justin kama siku zote, mwili wake na wangu ni vitu viwili tofauti. Aswa wangu ulisisimka. Alinisogelea na kuniongelesha, ongela kwa ndoa bro, aliniambia. Asante, nilimjibu kimkato. Nilijua utakuwa honeymoon, mbona upo hapa tena, unaonekana haupo sawa kabisa, aliniuliza. Haya kuhusu mshikaji wangu, nilimjibu. Da mwanangu, unajibu kama tuna ugomvi, tumekosea nini? Aliniuliza. Sikumjibu, niliamua kuondoka. Nilienda hotelini. Rozi kaenda wapi? Nilijiuliza, sikuwa na majibu. Baada ya kuwaza sana, niliamua kumpigia Ashura. Rozi amepotea, nilimwambia. Kwa hiyo alinijibu kimkato, nahitaji msaada wako, wewe ndiyo chanzo. Kama nisingekuja kwako haya yote yasingetokea. Du, wewe mwanaume mshenzi sana, yaani dhambi zote ulizonifanyia bado unanilaumu kuhusu mkeo? Hunitendei haki. Najua kapotelea mazingira ya hapa kwangu, lakini sijui aliko. Naomba usinihusishe, aliniambia na kukata simu. Amejuaje kama Rozi amepotelea mazingira ya kwake? Nilijiuliza. Niliguna, nilimtilia mashaka maneno yake kutokana nisimuhusishe. Yani nifanya ni rahisi kuna kitu haraka. Nilisimama na kutoka nje. Nilienda kwa rafiki yangu Fredi. Unafanya nini mtaani? Ilibidi uwe fungate na mkeo, aliniambia Fredi. Ni majanga rafiki yangu, usiku wa fungate umetokea ushenzi ushenzi, mshikaji wangu. Shemeji yako kaondoka na hapa sijui aliko. Ehe, kwa hiyo naomba mfuatilia Ashura, nadhani kuna kitu anajua. Naomba usimwache kila kona anayoenda, fuatilia, nilimwambia Fredi. Alikubali. Sikukaa sana, niliondoka. Nikiwa njiani nilikumbuka boksi la zawadi ambalo Rozi alinipa na sikuifungua. Shauku ya kujua kilichomo alinishika niwahi hotelini. Ajabu, boksi sikulikuta. Amechukua nani? Niliacha hapa, nilijiuliza. Nilitazama chumba chote nilipo vitu vyangu bila mafanikio sikupata. Siku mbili zilikatika bila Rozi kuonekana. Niliamua kutoa taarifa rasmi kwa wazazi wake na wazazi wangu. Kwa pamoja tulishirikiana kumtafuta. Siku moja nikiwa hotelini nimekaa na kukata tamaa, simu yangu iliita ujumbe kutoka kwa Fredi. Alinieleza niende sehemu. Nilienda, nimemuona Ashura na Justini wakiingia kwenye ile nyumba aliyoniambia. Kama wameingia shida ni nini? Akili inaniambia mkeo Rozi atakuwa mle ndani, aliniambia Fredi. Kwa nini unadhani hivyo? Nilimuuliza. Sifahamu kwa nini, ila akili na moyo wangu unaniambia hivyo. Justini, Ashura na mkeo walikuwa na kitu cha pamoja, sijui ni nini, ila kuna kitu kilikuwa kinawaunganisha. Nilivyomuona Justin anaenda na baadaye Ashura, moyo wangu ulipiga sana. Lazima Rozi atakuwa mle ndani, aliniambia. Sikumbisha, tuliongozana kuelekea kwenye ile nyumba bila kubisha hodi. Tulisukuma mlango na kuingia ndani. Mambo gani haya? Aliniuliza Ashura kwa ukali. Hatukumjibu.
Tuliangaza macho kila pande kujaribu kumtafuta Rozi. Chumba cha mbele yetu mlango ulifunguliwa, alitoka Justin akiwa amejifunga taulo kiunoni. Nilimfuata na kutaka kuingia kwenye kile chumba. Alinizuia. Unaenda wapi? Aliuliza. Humu ndani yupo nani? Nilimuuliza. Nilishika mlango na kusukuma tena. Justin aliwahi kuzuia. Wanani hawa Ashura? Aliuliza Rozi. Hata sielewi mwenzangu, alijibu Ashura. Fredi alikuja kunisaidia kuthibitisha Justini na kufungua ule mlango. Tuliingia ndani, lakini hakukuwa na mtu, chumba kilikuwa kitupu. Macho yangu yalitua kitandani. Kitandani kulikuwa vululu vululu, ilionyesha kuna shughuli pevu imetumika kufanyika. Hakuna mtu hapa, aliniambia Fredi. Alinishika mkono tukatoka. Nikiwa barabarani, macho yangu yalikutana na Ashura. Kwa hiyo unatembea na hiki kijamaa? Nilimuuliza. Hayakuhusu. Nitembee naye au nisitembee naye hayakuhusu, aliniambia Fredi. Alinishika tuondoke. Tuliondoka. Yote yalitokea yalinichosha akili. Ilizidi kuduaa, mawazo yalikuwa makubwa kushinda uwezo wangu. Niliamua kwenda baa kuyapunguza. Nilizifahamia safari kwa pupa. Kila nilipokunywa nilimuona Ashura mbele yangu. Nilimuona akiwa amekaa kwenye meza akipanga mikakati ya kuniangamiza. Ashura, niache, niache, achana na mimi Ashura, niliongea kwa sauti. Nilichukua chupa ya safari na kuifahamia. Hakunisaidia kitu, mawazo yalikuwa pale pale, pombe pale pale. Peke yake haiwezi kunisaidia. Nahitaji mtu wa kunipa kampani, nahitaji mtu wa kuniondolea mawazo. Niliwaza, niliangaza kushoto, nilimuona mhudumu, nilimuita na kumtaka akae kwenye kiti. Bila ubishi alikuja kukaa bila heshima, bila shaka staha. Nilianza kumuongelesha na kumshika shika. Hakukataa, naye alijibu mapigo. Tulichezeana na kushikana shikana kama hatuna akili nzuri. Watu walipita na kuonyeshea vidole. Bila shaka walishangaa hali yangu, walishangaa inakuwaje mchana kweupe nipo baa nashikana shikana na mhudumu wa baa. Nimefanya kosa kubwa sana, nilimwambia yule mhudumu. Kilevi kosa gani? Nimeoa zombi, nilimwambia. Zombi? Aliniuliza. Aligeua kicheko. Kwa pamoja tulicheka kama hatuna akili timamu. Sijakuuliza jina, unaitwa nani? Nilimuuliza. Naitwa Esther, lakini wewe niite Mfariji. Kuanzia leo nitakuwa mfariji wako. Ukizidiwa na matatizo, mkeo akikusumbua, nitafute tu, aliniambia. Maneno yake yalinifurahisha. Nilijikuta napambana, nampenda ghafla. Nilisimama na kwenda kuongea na meneja wake. Nilimtaka ampe ruhusa ya wiki nzima. Meneja wake alikubali. Alinitaka kwa kila siku ambayo atakuwepo pale nimlipe 20,000. Nilikubali. Nilirudi kwenye kiti na kumweleza Esther. Kwa hiyo aliniuliza, kwa hiyo twende honeymoon. Nimelipia hoteli wiki mbili kwa ajili ya mke wangu, lakini kaniletea uhuni, nilimwambia. Nilimshika mkono na kumnyanyua. Tulikodi taksi mpaka hotelini. Kilevi kilishikamana mkono kuelekea chumbani kwangu. Tukiwa mlangoni, Nilimshika Esther na kuanza kumnyonya ulimi. Tuingie ndani kwanza, aliniambia Esther. Niliusukuma mlango wa kufunguka. Tuliingia ndani. Ajabu, nilimkuta Rozi, Ashura na Justini wakiwa ndani. Nilikubali. Baby, hawa kina nani? Aliuliza Esther. Sikumjibu, nilimsogelea Rozi. Ulikuwa wapi? Na kwa nini umewaleta hawa washenzi hapa? Nilimuuliza. Sisi tunaenda. Ashura alimuaga Rozi, alimshika mkono Justini, wakawa wanatoka. Sikubali watoke. Nilimwacha Rozi na kuwafata Ashura na kuomba ukae mbali na mke wangu, nilimwambia. Ashura hakunijibu, aliondoka na Justini. Baby, mbona sielewi? Aliniuliza Esther. Sikumjibu. Nilimwingiza mkono mfukoni na kutoa noti kadhaa za 10,000 10,000. Nilimkabidhi Esther na kumtaka aondoke. Aliduaa. Nenda, nilimwambia kwa ukali kilevi. Aligeuka na kuondoka. Tumebaki wawili, naomba niambie ulikuwa wapi? Nilimuuliza Rozi. Badala ya kunijibu, Rozi alinisogelea na kunishika kiuno. Alinisukumia kitandani kama mzigo. Nilianguka. Alikuja juu yangu na kuanza kuvua nguo zake. Hapana, hapana baby, usifanye hivyo, nilimwambia. Nilijaribu kumzuia. Tangu tuoane hatujawahi kukutana, ni matukio juu ya matukio, aliniambia. Alishika suruali yangu na kutaka kuivua. Ni vyema tukaongea kwanza, hii siyo sawa. Mapenzi yanahitaji amani na moyo. Nilipo sina amani. Nimeelewa, nina mawazo chungu mzima. Najua hilo, ndiyo maana nataka kukutuliza, nataka kukutuliza ili tuweze kuongea, aliniambia. Hapana, nilimkatalia. Matokeo yake sikuyaelewa hata kidogo. Haikuwa kawaida. Rozi ni mwanamke mwenye wivu sana. Kitendo cha mimi kuja pale na kahaba ilitakiwa iwe kesi kubwa. Hali yake ya kujifanya hakuna kilichonitokea kilinichanganya sana. Inawezekana vipi usiongee kuhusu yule kahaba? Nilijiuliza. Kwanza huo ni upumbavu. Ni lazima aniambie alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini na wale watu. Niliwaza. Nilimshika kwa nguvu na kumkalisha kwanza. Nilimuomba msamaha. Rozi, najua nimekukosea, nimekukosea tena sana siku ile nyumbani kwa Ashura. Pia nimekukosea leo. Haya yote ni makosa nimefanya na yajutia, na naomba nisamehe sana, nilimwambia. Usijali kuhusu hilo love, makosa tumeumbiwa binadamu. Hata mimi nimekukosea sana, pamoja na kunifanyia ujinga wa kwenda nyumbani kwa Ashura. Sikupaswa kuondoka, naomba nisamehe, aliniambia. Jinsi alivyoongea na jinsi alivyonitazama Rozi alikuwa tofauti sana. Hakuwa ninayemjua, alikuwa mpole. Huu upole wa ghafla hivi umetoka wapi? Nilijiuliza. Naomba nisamehe Noeli, huu ni wakati wa kutengeneza ndoa yetu. Tangu wakati na maandalizi ya harusi mpaka sasa tumekuwa watu wa kulumbana na kufanyiana mambo ya ajabu ajabu. Naomba tubadilike, naomba tuishi kama mume na mke wanaoheshimiana, aliniambia. Alinisogelea na kunishika mkono. Najua unashangaa, unajiuliza inakuwaje nimebadilika ghafla hivi. Naomba uelewe, upendo wangu kwako ndiyo umenifanya nibadilike hivi.
Nimekusamehe yote, nimekusamehe wewe kulala na Ashura, nimekusamehe kumleta kahaba kwenye chumba chetu cha hoteli, aliniambia. Lakini hujaniambia kuhusu Ashura na Justini, ulikuwa unafanya nao nini humu ndani? Nilimuuliza. Nitakueleza siku nyingine, aliniambia. Alinisogelea na kunishika shingo. Alikuja mdomoni kwangu na kuninyonya mate. Nilijikuta nimeishiwa nguvu, nimemwacha afanye atakacho. Alininyonya mate na kunipapasa mwili mzima. Mwili wangu ulipata joto, nilijibu mashambulizi. Dakika kadhaa mbele tulikuwa tumelaliana, tulikuwa tumemaliza kutimiza wajibu wetu wa ndoa. Kuanzia leo nitakuwa mke bora kwako, nitakupenda na kukujali kama mume wangu, aliniambia. Nashukuru, nami nitakuwa mume bora kwako, nitakupenda na kukujali kama mke wangu, nilimwambia. Nikamwambia hayo, kuna kitu kilinijia akilini, shauku ya kujua ukaribu wako na Ashura uliingia vipi. Nilijiuliza walikuwa wananifanya nini watu watatu wale mle ndani. Hapana, haina haja ya kumuuliza, sipaswi kuharibu hali hii nzuri iliyoanza kati yangu na yeye. Nitapeleleza muda wangu, nilijiambia. Mahaba kama yote tulichukuana na kwenda kuogeshana bafuni. Baada ya hapo tulipita viwalo vyetu na kwenda kupata chakula. Hayo ndiyo maisha, nilimwambia. Ni kweli tumepoteza muda mwingi kugombana na kulumbana bila sababu ya msingi, aliniambia Rozi. Tukiwa tunakula, simu yangu iliingia ujumbe ulitoka kwa Fredi. Alinitaka tuonane muda ule, nilimkubalia. Nilimuaga Rozi nikaondoka. Nikiwa mtaani na karibia nyumbani kwa Fredi mbele yangu alitokea Ashura. Alionekana una furaha sana, aliniambia. Tena afadhali nimekuona, naomba kaa mbali na ndoa yangu. Mimi na mke wangu tumekubaliana kuishi kwa amani, sitaki malumbano wala mabishano na wewe. Kaa mbali sana ndoa yangu, nilimwambia. Du, kweli Noeli bado boya. Nilijua una akili lakini bado mpumbavu kama mpumbavu wengine. Yaani mpaka sasa hujapata picha kinachoendelea nini? Aliniuliza. Kabla sijajibu aliendelea kuongea. Hivi uone ajabu mkeo kubadilika ghafla? Hujajiuliza alikuwa wapi? Hujajiuliza kwa nini kufika tu alitaka mfanye mapenzi? Aliniuliza. Hivi ni kweli lazima kuna kitu, nilijiambia. Nilimshika mkono Ashura. Ni kweli, sio kawaida, ni lazima kuna kitu, na wewe leo utaniambia kila kitu, nilimwambia. Nilimshika mkono kwa nguvu na kumvutia pembeni ya barabara. Ah, unaniumiza, kwani lazima uniumize? Nitasema niache, niache, nitakwambia, aliniambia. Sema nini kinaendelea, nilimuuliza. Niachie sasa, aliniambia. Nilimwachia. Hivi Noeli, unanichukuliaje? Unadhani unaweza kunipiga nikiamua kupambana? Ashura, usiogope hayo, naomba niambie nini kinaendelea. Kinachoendelea sijui, ila na kushangaa mwanaume mzima unashindwa kujiongeza. Mkeo amepotea kwenye mazingira tata, amerudi kiutata ajabu, bila hii wala lile, umekubali kufanya naye mapenzi. Hivi ulishindwa kujiongeza? Ulishindwaje kujiuliza kwa nini mkeo kabadilika ghafla? Mwanzo alikuwa mgomvi, lakini saizi amekuwa mpole na mtiifu kwako. Unashindwa kabisa kujiongeza? Aliniuliza. Maneno yake yalinizidishia maswali mengi zaidi. Hayakuwa msaada kwangu zaidi ya kuniongezea matatizo kichwani.
Niliamua kuondoka. Ashura anataka kunifanya nini? Kwanza alinipa zawadi ya kondomu zilizotumika mbili, amejengea ukaribu na mke wangu. Anapanga nini huyu? Nilijiuliza. Alafu amejuaje nimefanya mapenzi na mke wangu? Ni nani kamwambia tulifanya mapenzi? Nilijiuliza. Nilishiwa nguvu nikiwa nimevurugwa kinyonge sana. Nilitembea mpaka kwa Fredi. Nilimkuta nje, alinikaribisha ndani. Karibu sana, alinikaribisha. Baada ya kukaa, aliniambia alichoniitia. Kaka, nilichokuitia ni kuhusu ule uchunguzi ulionituma nifanye. Mwanzoni nilikuambia Ashura anatoka na Justini, ila nimegundua sio Justini atoki na Ashura, anatoka na rafiki yake Ashura. Rafiki yake Ashura nani huyo? Nilimuuliza. Simjui nani, ila ni mtu aliyeniambia, amenipa uhakika Justini anatembea na rafiki yake Ashura, japo hata naye hamjui huyo rafiki yake Ashura ni nani. Kwa dakika kadhaa tulitazamana kuhusu rafiki yake Ashura ni nani, tulikosa majibu. Tulikubaliana kila mmoja wetu aendelee kumtafuta. Nikiwa njiani naondoka, niliwaza kitu, huyu rafiki yake Ashura hawezi kuwa Rozi kweli? Nilijiuliza. Ndiyo, anaweza kuwa Rozi, nilijiambia, lakini hapana. Kusemaje? Kusema Ashura kumtongezea Rozi Justini? Ni swala lisilowezekana, nilijiambia, pamoja na kujiambia hivyo hivyo. Kila nikiwa akili yangu iliniambia anaweza kuwa Rozi. Sitakiwi kumwazia vibaya mke wangu, kila ushahidi, nilijiambia. Niliamua kupotezea kabisa hizo habari. Siku zilikatika, niliacha kuwaza maswala yote matata. Nilifokasi kwa Rozi wangu. Tulikubaliana tukae mbali na Ashura na vitu vingine vyote ambavyo vimekuwa vikitugombanisha. Tuliishi kwa amani sana, ndoa yetu ilikuwa na furaha sana. Rozi alibadilika, aliniheshimu sana, kunifanyia vitu ambavyo sikuwahi kufanyiwa ndani ya wiki moja. Nilinawili, nilipendeza na kuvutia sana. Asante sana mke wangu, nilimwambia. Asante nawe kunijali, asante kwa kuniheshimu na kunisahau yote ya nyuma, aliniambia. Nilimsogelea na kumbusu. Nilimwacha barazani na kuelekea chumbani. Nikiwa mlango wa chumba, simu yangu iliingia ujumbe upande wa WhatsApp. Nilifungua kutazama, ulitoka kwa Ashura. Ulikuwa ni picha ya ile zawadi aliyonipa. Ilikuwa ni kondom zilizotumika zikiwa ndani ya boksi. Niliguna. Huyu anataka kunichanganya akili, dawa yake ni boksi au kumbloku simu yake. Nilijiambia haraka. Nilifuata ujumbe na kubloku namba yake. Nikiwa nafuta namba, ghafla Rozi alishika tumbo na kulalamika maumivu. Tumbo linauma, aliniambia. Nilitoka mlangoni na kwenda kumshika. Bila kupoteza muda nilimtaka twende hospitalini, alikubali. Nusu saa mbele tulifika hospitalini, tulifanyiwa vipimo na majibu yalitoka, Rozi alikuwa mjamzito. Mungu mkubwa, Mungu wangu, aliniambia. Asante mke wangu. Baada ya miezi 9 hatimaye ninaitwa baba, nilimwambia. Sura ya Rozi haikuwa na furaha, ni kama taarifa ya mimba hakuipenda. Mbona hauna furaha? Nilimuuliza. Yaani sijui nifurahi au nilie. Unamaanisha nini kusema hivyo? Nilimuuliza. Kabla hajanijibu TTT, ujumbe uliingia kwenye simu yangu. Ulikuwa ni namba geni. Ulifungua kusoma. Hongera, hatimaye mkeo kakushikia mimba, ulisomeka ujumbe huo. Nilishtuka, huyu nani?
Amejuaje mke wangu ana mimba wakati ndiyo tumetoka kupima? Nilijiuliza. Nilimtazama, ile namba ilikuwa ngeni. Niliamua kuipigia. Noel, vipi? Kuna usalama? Aliniuliza Rose. Kuna mtu kanichanganya hapa, nampigia simu hapokei. Kafanya nini? Kanipa hongera ya ujauzito wako. Na najiuliza amejuaje wakati tumetoka hospitalini kwa dokta mimi na wewe. Huyo atakuwa jini. Hebu namba nione, aliniambia Rose. Alinisogelea na kushika simu yangu. Alitazama namba, alishtuka na kuguna bila kuongea lolote. Vipi, unamjua? Nilimuuliza. Hapana, simjui, ila naomba achana naye. Kivyovyote huyu ni mtu ambaye hataki ndoa yetu iwe na amani, aliniambia. Atakuwa nani sasa? Au Ashura? Ashura? Aliuliza kwa mshangao Rose. Ashura amejuaje kama nina mimba? Hapana, sio yeye bana, aliniambia. Tuliondoka kurudi njia nzima nilijiuliza, sikupata jibu. Kuipiga ile namba haikupokelewa. Niliamua kuikalili haraka haraka kuiangalia M-Pesa. Nilibonyeza menu M-Pesa na kuifanyia muamala. Jina namba lilikuja kuwa ni Justin Komba. Nilijikuta nimemtaka kufanya nini? Rose aliniuliza haraka. Mtu aliyenitumia ujumbe ni Justin Komba, ni yule niliyekutana naye na Ashura siku ile chumbani, ni yule niliyekuwa namuota ota. Nilimwambia. Rose alikuwa mpole, japokuwa mambo ya nyuma hutaki kuyaongea, ila hili naomba tuliongee. Inakuwaje Justin ajue taarifa ya ujauzito wako? Kuna nini kinaendelea? Kwanza siku ile mlikuwa mnafanya nini mle ndani? Nilimuuliza. Rose alishikwa na kigugumizi, alitaka kuongea lakini alisita. Nilimwambia, niambie Rose, nieleze kila kitu, ujue kuna mambo na yahisi, isije ikawa Ashura alikuwa anakutumia ili kuharibu ndoa yetu. Nilimwambia kabla hajanijibu. Mbele yetu ilipaki pikipiki, alishuka Ashura. Habari zenu wapendwa, alitusalimia. Sikumjibu. Nilimshika mkono Rose na kumtaka tuondoke. Alikataa, aliniomba nimwache azungumze na Ashura, lakini Rose, niamini mimi, Rav, nenda, kila kitu nitakueleza nikifika, aliniambia. Sikumbishia, niliondoka na kuwaacha wakiwa wamesimama barabarani. Nilitembea hatua nageuka kuangalia nyuma. Kila nikiwatazama niliwaona Ashura akiwa anaongea na Rose akisikiliza, ni kama alikuwa akipewa maelekezo. Baada ya dakika kadhaa walimaliza. Rose alitembea kunifata. Alihema juu juu. Alikuwa anakuambia nini? Nilimuuliza. Nitakwambia nyumbani kila kitu mume wangu, aliniambia. Tulifika nyumbani. Tumefika love, naomba niambie Ashura alikuwa anakuambia nini? Nilimweleza. Ni masuala ya vikoba, alikuwa ananishauri nijiunge kwenye vikoba chao. Ameniambia kwenye masiha ya ndoa sipaswi kukutegemea wewe, ni lazima na mimi nijitafute njia ya kuisaidia familia. Do, kwa hiyo unadhani naweza kuamini huo upumbavu? Hebu achana na upumbavu, acha kuficha mambo. Unaeleza Ashura, mwisho wake ni mbaya ujue. Siwezi kuficha, nilichokuambia ni uniambie ukweli. Ashura alikuwa anakuambia habari za vikoba? Aliniambia. Sura yake ilijaa hofu Na mashaka mengi. Hakuwa Rozi yule niliyemjua. Nilimtazama na kuamua kuondoka. Sikutaka kubishana naye. Jinsi alivyokuwa anaongea, alionekana kabisa anadanganya, alionekana ana jambo kubwa ndani yake. Kitu gani Ashura amemfanya mke wangu hadi amekuwa zoba hivi? Nini kafanya kiasi cha Rozi kufanya kila kitu analoambiwa? Nilijiuliza huku nikiondoka nyumbani. Niliingia mtaani kuzurura katikati, kuzurura zurura. Nilimkuta Esther akifua nguo nje ya mlango. Unakaa hapa? Nilimuuliza. Ndiyo, karibu, aliniambia. Nilienda kufika moja kwa moja, nilimkaribisha ndani. Niliingia na kukaa kitandani. Siku ile sikukupa haki yako, mkeo alikuja kuvuruga, aliniambia. Alijifuta maji mikononi na kukanga yake na kuvamia nilipokaa. Sikumbishia kuondoa mawazo, niliamua kufanya atakacho. Nilimpa ushirikiano, tuligeuzana na kugalagazana kitandani kwa muda mrefu. Esther alinishika maungo yangu na kuchezea kila sehemu. Tangu nizaliwe sijawahi kuona hali kama hii, aliniambia. Alinisogelea na kuyashika maungo yangu tena. Inakuwaje huyu nyoka asimami, yani yupo vile vile? Aliniuliza. Hata mwenyewe sielewi, hii ni mara ya kwanza inatokea, nilimwambia. Kuna kitu mkeo kakufanyia. Tusilazimishe kufanya mapenzi, nenda kwa mkeo akakufa ukamtafute, aliniambia. Nilivaa nguo zangu haraka na kurudi nyumbani. Nikiwa na ukaribia mlango, nilisikia sauti ya mtu akilia ndani. Ilikuwa ni sauti ya Rozi. Alilia. Ni nini huyu? Niliuliza. Nilisogelea mlango na kusukuma, niliingia moja kwa moja chumbani. Nilishtuka kumkuta Rozi akiwa uchi wa unyama. Nilishtuka, nilimkuta akiwa uchi wa unyama. Alikuwa ameshika kisu na kukielezea tumboni. Rozi, niliita kwa sauti. Nilimuwahi na kumnyang'anya kisu. Nilitupa pembeni na kumshika mikono. Unataka kufanya nini? Nilimuuliza. Niache nife, niache nife, ni bora nife tu, aliniambia. Aliugua kilio kama mtoto. Nilimshika kwa nguvu na kumkumbatia. Nimechoka, nimechoka Noeli, aliniambia. Shh, shh. Nilimkata atulie. Kwa sekunde kadhaa aligumia mabegani kwangu. Nilimpiga piga mgongoni kumtuliza. Alilia na kulalamika mambo ambayo sikuyaelewa. Nusu saa mbele alitulia. Nilimkalisha kitandani na kumtaka anieleze kinachoendelea. Kabla sijasema lolote, naomba unisamehe, nisamehe sana mume wangu, aliniambia. Nimekusamehe mke wangu, la msingi wewe ni kunieleza kila kitu. Niambie kitu gani kinaendelea kiasi cha kutaka kujichoma kisu tumboni. Hii ni mimba mume wangu, sitaki kabisa, naomba tukaitoe. Ukaitoe kwa nini? Kwani wewe ni mwanafunzi kusema utafukuzwa shule? Unalotaka haliwezekani, ni tabia mbaya sana. Kwanza, kwa nini tumuue mtoto wetu? Naomba tuitoe mume wangu, tutaitafuta nyingine. Nina mayai mengi, nitashika nyingine, aliniambia. Kabla ya kufikia maamuzi hayo, naomba niambie tatizo ni nini? Nilikuacha mzima hapa, nilikuacha ukiwa na amani, nini kimetokea? Kimila zetu, huu mwezi sipaswi kushika mimba, ni mwezi mbaya sana. Kama nisipotoa nitazaa kituko, nitazaa kitu kisichoeleweka, mume wangu, Aliniambia. Sasa mbona haukuniambia wakati tunakutana? Kama ulijua hivyo mwezi huu ungeniambia, tusingekutana kimwili. Ni kweli nilipaswa nikwambie, ila kule hospitali baada ya daktari kutuambia nilikuambia kitu, nadhani unakumbuka. Uliniambia kuhusu nini? Kuhusu mimba haujui ile au furaha au sura yako ilikuwa na huzuni sana? Nilimjibu. Basi sababu ndiyo hii, sitakiwi kushika mimba kwenye huu mwezi, aliniambia. Maelekezo yake hayakuniingia akilini. Hata kama mimba alikuwa na matatizo, dawa yake haikuwa kujichoma kisu tumboni. Nilimtazama bila kumwelewa, lakini kwa kuwa majibizano nilitaka amani, niliamua kufanya atakacho. Kama hivyo mimba itatolewa, shida kweli itoe, lakini kabla hujaitoa ni vyema tukaongea na hao wazee wa kimila kujua wanatusaidiaje. Inawezekana ikawa wewe unadhani ni kosa kushika mimba mwezi huu, kumbe sio. Hapana, ni kosa kweli. Kwetu mwanamke hapaswi kushika mimba mwezi wa 8. Ikishafika analeta mkosi wa kuzaa kitu cha ajabu. Naomba tuitoe haraka, aliniambia. Jinsi alivyoongea kwa msisitizo na jinsi alivyokumbuka akilia, nilimwonea huruma. Sawa mke wangu, haina shida, utafanya uwezalo, kwa kuwa mimba yenyewe ni ndogo, najua kutoka kwake ni rahisi, nilimwambia. Rose alinisogelea na kunikumbatia. Sura yake ilibadilika, ile huzuni kali ilikuwa nayo usoni ilipotea. Lakini huyu mwanamke wa ajabu sana, anafurahia kutoa mimba hata kama inaleta mikosi, hapaswi kufurahia. Niliwaza sana. Siku ya pili yake majira ya jioni niliongozana naye maeneo ya stendi Rose akiwa anataka mahindi mabichi, hivyo aliniomba nimsindikize tukanunue. Tulikuwa na manyunyu manyunyu ya mvua. Swala la kuitoa mimba umefikia wapi? Nilimuuliza. Kuna mtu nimeongea naye amesema kesho ananiletea dawa ya kienyeji ya kutolea. Haya, nilimjibu. Kuwa makini na usikidharau na kisikizuru. Usijali. Usiseme nisijali, kutoa mimba ni kitu cha hatari sana. Ni vyema ukawa makini, la sivyo unaweza kupatwa na majanga makubwa zaidi, nilimwambia. Tulifika kijiweni, watu walikuwa wengi, kila mmoja alikuwa bize na shughuli zake. Tulimsogelea mchoma mahindi na kulimuuliza, basi mahindi hii 500, hii 200, hii 300, alituambia. Ghafla alitokea Justini. Rose, unataka kufanya nini? Unataka kuitoa mimba yangu? Hilo haliwezekani, na kuambia haiwezekani, aliongea kwa sauti. Rose alitaka kufanya nini? Niliduaa, nilimtazama Justini nisimuelewe. Kwa sekunde kadhaa niliona mawenge. Justin alitusogelea mpaka tulipo, alimshika mkono Rose. Mimba yangu hakuna kuitoa, alimwambia Justin. Nilitaka kutamka jina lake, nilishindwa. Kitu kilinishika kifuani kwangu. Watu walijaa. Justin alimshika mkono Rose na kuendelea kumwambia usitoe mimba yangu. Hivi Justini, una akili kweli? Huyu mke wa mtu unawambiaje hivyo? Aliuliza mchoma mahindi. Justini hakuelewa, aliendelea kumtaka Rose asitoe mimba. Watu walizidi kujaa, Kila mmoja aliongea lake. Wewe kaka, vipi hiyo mimba iliingia kwangu kwa Brutus? Sina mimba yako mimi, aliongea Rozi. Alishika mkono na kunitaka tuondoke. Nilikataa, nilimvaa Justini na kumwangusha chini. Nilimpiga usoni mfululizo. Pupu pupu, nilimpiga. Watu walitutenganisha, walitaka niondoke. Niliondoka nikiwa namtukana, naye alijibu matusi. Bonge la aibu, kila mtu ajabu mke wangu kupewa mimba na Justini. Niliwaza kwa uchungu sana, nilijihisi dhaifu sana, nilitamani ardhi ipasuke niingie. Niliona nimedhalilishwa sana, ni kama nilitembezwa uchi mtaani. Naomba usimame tuongee, aliniambia Rozi. Niligeuka kumfata, nilimshika mkono na kumvutia kwangu. Ndiyo maana ulikuwa unanigangania kutoa mimba, ulijua sio yangu. Ndiyo maana ule usiku ulikuwa unang'ang'ania tukutane kimwili, ulijua una mimba ya Justini. Nilimwambia haipo hivyo Noel, Justini kafanya yale kukuchafua tu, sijawahi kukutana naye kimwili na Justini hajui maungo yangu, hajui chochote kuhusu hili. Mimba nataka kuitoa kwa sababu za kimila, sio Justini. Na kama hauamini, naomba twende tukamuulize mama. Haya, nikamuuliza mama, unataka nizidi kujichafua? Nilimuuliza kwa ukali. Rozi alinyong'onyea, alichuchumaa chini, sikumjali. Niliondoka nikibwata peke yangu. Nilifika nyumbani, nilifungua mlango na kuingia ndani. Sikukaa sana, nilitoka nje. Rozi alikuwa hajafika. Nimeridhika sana, nimedhaulika. Ni aibu sana watu kujua Rozi katoka nje ya ndoa, tena hadi kashika mimba ya mtu mwingine. Da, sijui nitaweka wapi sura yangu, nilijiuliza. Ujumbe uliingia kwenye simu yangu, niliangalia, ulikuwa upande wa WhatsApp. Alitoka Ashura. Hongera baba, nasikia mkeo ana mimba yako. Ulisomeka ujumbe huo na emoji za kicheko zilifuatia. Huyu mshenzi, kumbe mpango wake ulikuwa huu. Nilikuwa da, lakini kwa nini Rozi alikubali kurubuniwa hivi? Hakujua kama Ashura hana lengo zuri na sisi? Nilijiuliza. Nilimtupia lawama Rozi kwa udhaifu wake. Nilimuona ndiyo chanzo cha yote. Ulipokuwa unaoa mtaa mzima, nilidhani nilijisikia aibu kiasi cha kunikimbia mtaa, na leo hii ni zamu yangu. Mkeo ana mimba ya mtu mwingine na kila mmoja mtaani anajua hilo. Ulisomeka ujumbe huo mwingine kutoka kwa Ashura. Kabla sijamaliza kusoma vizuri, uliingia mwingine. Kisasi changu ndiyo kwanza kinaanza. Hii ni trailer tu, ulisomeka ujumbe. Nilijikuta natetemeka kwa hasira. Nilisimama na kutoka nje. Nilitazama nje, sikumuona Rozi. Niliamua kumtafuta. Nilitembea huku na kule kwa hasira. Nilimkuta pale pale nilipomwacha, amechuchumaa analia. Unalia nini? Nilimuuliza kwa hasira. Hiyo mimba leo tunaenda kuitoa, sitaki hata kuiona. Nilimwambia nimebadili mawazo yangu, mimba haitoki, hii mimba ni yako na wala hautoitoa. Nilitaka kuitoa kwa kuwa nilijua ni mkosi, lakini nimepata njia ya kuondoa mkosi.
Nitailea na nitakuzalia mtoto. Una kichaa wewe? Nilimuuliza. Unaweza kuzani nina kichaa, lakini ukweli ni huo. Nipo tayari kwenda kupima DNA. Hii mimba ni yako, sio ya Justini. Ashura na Justini wanataka kufanya mchezo wa kuharibu maisha yetu. Nimewastukia, hii mimba sitoi kwa kuwa ni yako. Ukitaka kusubiri nikajifungue ili tupime DNA, aliniambia. Kwa hiyo Justini hajawahi kulala na yeye? Ndiyo, sijawahi kulala naye, hajawahi hata kuyaona maungo yangu. Ukitaka kulijua hilo, kamuulize kwenye maungo yangu kuna alama gani. Bila shaka unajua nini nina kitu gani, na kovu kubwa sana karibu na ukeni. Mwanaume yeyote nitakaye lala naye lazima ataliona. Kamuulize Justini kama anajua hilo. Ni njia pekee ya kumshika uongo, aliongea Rose. Ndiyo, sijawahi kulala naye. Usinifanye mtoto hivyo, hiyo mimba ni ya Justini, ndiyo maana ulitaka kuitoa. Hakuna lolote utakalosema nitakalokuelewa. Sikulazimishi ukubali Noeli, ila kama huamini maana yake hakuna mapenzi kati yetu. Mapenzi ni amani, aliniambia. Nilikuamini sana, ndiyo maana hata ulivyopotea na kurudi sikuuliza maswali mengi. Nilikubali na hali, lakini wewe ndiyo chanzo. Kuna mambo mengi unaficha ficha kuhusu Ashura na Justini, nilimwambia. Najua unanifikiria vibaya kuhusu ule ukaribu wangu wa Ashura na pamoja na Justini, ila naomba uondoe mashaka, hakuna lolote baya. Ashura alikuwa ananishawishi nitembee na Justini. Alinitumia kila mbinu kunitaka nifanye naye mapenzi, lakini nilikataa. Nilimkatalia kata kata, licha ya kuwa naye karibu. Ulivyoondoka ulikuwa wapi? Nilikuwa hotelini, nilichukua chumba loji nyingine na kukaa huko. Nilikuwa nafikiri tukio la wewe kufanya mapenzi na Ashura, na tukio lile ndio lililonifanya nikatae kufanya yale yote Ashura aliyoniambia nifanye naye. Lakini ilikuwaje ukawa rafiki na Ashura wakati unajua ni ex wangu? Na kwa nini hata kanisani ulikuwa unatabasamu wakati Ashura alipofika? Nilikuwa karibu na Ashura kwa kuwa nilitaka anisaidie kujua vizuri naye, na yeye mwenyewe aliniambia hana lengo baya na wewe. Aliniambia tukiwa marafiki atanielekeza mambo unayoyapenda, hivyo itasaidia mahusiano yetu yawe mazuri. Kule kutabasamu kanisani, nilitabasamu kwa kufuraha tu. Uoga wake ulikuwa unanichekesha, ndiyo maana nilitabasamu. Usigune, ukweli ndio huo. Hata kule kuguna nilikuwa nafanya mzaha tu. Tulipanga na Ashura tukupe mchecheto tu, aliniambia. Alisogelea na kunishika bega. Baada ya siku ile ya wewe kulala na Ashura, nilienda kupanga loji. Ashura alifika kuniomba msamaha, pia alikuja na Justini, akawa ananieleza eti Justini ananipenda. Nilimkatalia, nikaondoka loji na kurudi hotelini kwetu, na wao walinifata, ndiyo maana ulikutana nao pale. Siwezi kuamini unaongea haya kwa kuwa una mimba ya Justini na uliniambia una mimba, ndio maana ulijua mapema. Sikumwambia Justini nina mimba, nilimwambia Ashura najihisi nina mimba.
Ashura ndiye alimwambia Justini, lakini yote kwa yote Ashura anayakuza ili kulipa kisasi. Ashura anataka uumie kama yeye alivyoumia, ndiyo maana amelipa kisasi Justini hii mimba yake wakati sio yake. Kwa hiyo hiyo mimba sio yake. Ndiyo, sio yake, kwa kuwa sijawahi kulala naye. Hii mimba ni yako. Sawa, kama ni yangu hivyo twende kwa Justini. Kama kweli atakuwa hajui kuhusu kovu ulilokuwa nalo nitaamini, lakini hata hivyo baada ya kujifungua nitapima, itabidi nipime DNA na mtoto. Nilimwambia. Tuliongozana kurudi nyumbani. Tulipanga siku ya pili twende kwa Justini. Usiku kucha akili yangu haikutulia. Nilitazama dari nikiwaza nifanye nini. Niligeuka kushoto na kulia. Ina maana Justini akishindwa kusema Rosi ana kovu pamoja pajani ndio utakuwa uthibitisho? Nilijiuliza. Nilijigeuza kulia, sikutaka sana kujigeuza kushoto tena. Nafanyaje nipate usingizi? Nilijiuliza. Niligeuka kulia, nilikutana na figa matata la Rosi. Acha nijichoshe kwa mapenzi, labda nitapata usingizi. Niliwaza. Nilimwambia Rosi na kuanza mlamba lamba mwili wake, naye alijibu mashambulizi. Tulishikana na kugaragazana. Hayo yote yaliendelea. Kuna kitu kisicho cha kawaida nilikihisi mwilini mwangu. Uume wangu ulikuwa vile vile, hakushtuka hata kidogo. Nyoka wako mbona ametulia tu? Aliniuliza Rosi. Hata sielewi, nilimjibu. Nilikumbuka tukio la Hesta, nalo lilikuwa hivyo hivyo. Baada ya kuhangaika sana na nyoka kutosimama, nilikata tamaa. Rosi alilala upande wake na mimi nililala upande wangu. Mawazo yalizidi. Niliwaza kuhusu mimba, pia niliwaza kuhusu nyoka wangu kutokufanya kazi. Sikupata usingizi usiku kucha, nilikuwa macho. Asubuhi na mapema nilimuamsha Rosi na kumtaka ajiandae twende kwa Justini. Aliamka majira ya saa 3 asubuhi. Tulielekea nyumbani kwa Justini. Njia nzima watu walituongelea na kutuonyeshea vidole. Ona mke wangu, kila mmoja anaongea kuhusu mimba yako. Hawa watu watakuwa wanasema mimba ya Justini. Nilimwambia achana nao waseme, lakini ukweli na ujua mimi, hii mimba ni yako, sio ya Justini, aliniambia. Tulifika kwa Justini, tulimkuta anatoka nje. Ulisema umetembea na mke wangu na umempa mimba, naomba niambie pajani kwake kuna nini na kama kweli umetembea naye? Nilimuuliza.